Mwalimu Severina Kajaba na chaneli yangu inaitwa Severina Kajaba. Nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tena ameweza kutupa neema ya kuwa wazima, mimi pamoja na wewe ndugu yangu unayenitazama. Leo napenda kuongelea juu ya ili uishi miaka mingi zaidi. Kimsingi kuna vigezo vingi vya kumfanya mtu aishi miaka kadhaa, lakini kipekee Mungu mwenyewe katika vitabu vitakatifu ameongelea kigezo kikuu cha kumfanya mtu aishi miaka mingi. Na kigezo hiki amesema, mheshimu baba na mama yako ili upate kuishi miaka mingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kumbe kumheshimu baba na mama yako itakufanya uishi miaka mingi mahali hapo unapoishi au mahali popote ambapo Mungu atakufanya uishi. Na kumbe sasa tunapaswa kumheshimu baba na mama kwa sababu Mungu mwenyewe amesema tuwaheshimu baba na mama. Na hivyo basi, bila kuangalia mzazi alivyo, madam ni baba na mama, bila kuangalia usomi wake, elimu yake, bila kuangalia kwamba ni mrefu, kwamba ni mfupi, bila kuangalia ni mnene, ni mwembamba, bila kuangalia kwamba ana udhaifu wowote au vyovyote alivyo, Mungu anasema mheshimu. Kwamba basi wewe huna sababu, mimi na wewe hatuna sababu ya kuweza kuhesabu kwamba huyu baba, huyu mama kwa sababu yuko hivi na vile hapaswi kuheshimiwa. Na ikiwa hatutawaheshimu wazazi, ni vigumu pia kumheshimu Mungu. Kama Mungu mwenyewe amesema mheshimu baba yako na mama yako, wewe humheshimu baba yako na mama yako, maana yake hujamheshimu Mungu. Na ni vigumu sana kwamba utasema utamheshimu Mungu ikiwa umeshindwa kumheshimu baba yako na mama yako. Na utaona hata ujitahidi kufanya mambo mbalimbali ambayo wewe kwa akili yako utakuwa umeyapanga, ikiwa hutamheshimu baba na mama yako, kama hutatangulia kuifanya hii ahadi ya kumheshimu baba na mama yako, bado hautaweza kufanikiwa. Kumbe unaweza kuwa na akili nyingi. Wengine sasa hivi tumetoka kwenye kumaliza mitihani labda ya form 4, utaweza kusema sasa mimi nimekuwa msomi, mama kusoma hata darasa moja, au baba hakuweza alifika darasa la 7, kwa hiyo mimi ni msomi zaidi. Mungu anasema mheshimu baba yako na mama yako. Utaweza kuona namna hiyo. Na ni vigumu sasa kupata baraka zilizokusudiwa iwapo hautamheshimu baba yako na mama yako. Na kama nilivyosema, unaweza kuwa na akili nyingi, lakini kama umheshimu baba yako na mama yako, akili hizo zinaweza zisikusaidie. Unaweza ukawa unasema kwa nina akili nitasoma, nitafanya hivi, nitatumia akili yangu, lakini mwisho wake bado unaweza ukaambatana na kutokuwa na baraka. Na waweza kuwa kuwa na maono makubwa zaidi. Mimi nitakuwa rubani, mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa mhasibu, mimi nitakuwa nani. Unawaza mambo makubwa, lakini huku umebeba kutokuheshimu baba na mama yako. Namna hiyo Mungu mwenyewe anasema usipowaheshimu baba na mama yako, manake maisha yako yanaweza kuwa sio marefu sana. Ila ni pale unapomheshimu baba yako na mama yako ndipo utaweza kuishi miaka mingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Na kwa namna hiyo basi ni njema sana kujirekebisha. Panga kujirekebisha na kutengeneza na baba yako au na mama yako. Pale ambapo ulikuwa hauko vizuri, pale ambapo ulikuwa hauko vizuri na baba yako na mama yako, pale ambapo hukumheshimu baba yako, basi ni wakati muhimu sasa Mungu mwenyewe ametukumbusha leo ili tuweze kurudi na kuheshimu baba na mama. Namna yoyote ya maneno mabaya, namna yoyote ya ukaidi hauna baraka, wala hauna matokeo mazuri, wala hautakusaidia. Ni rahisi kwenda kwa mazoea. Vipi mama, nini kwanza? Hapana. Lolote unaloliongea sio kwa staha kwa mzazi wako, kwa baba yako, kwa mama yako, halina baraka mwanangu, halina baraka ndugu yangu. Kumbe maneno hayo yasiende kinyume na Mungu alivyosema tuwaheshimu baba na mama. Majibu yako yawe ya staha, matendo yako yawe sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anataka umheshimu baba yako na mama yako. Teza kuona. Na haijalishi kama nilivyosema, haijalishi kwamba wewe una nini, wewe una kiwango gani na baba yako ana au mzazi wako ana kiwango gani. Na hakuna ujanja wa kumdharau baba na mama utakao kuacha salama, ndugu yangu, kwa sababu hili ni neno amelisema yeye mwenyewe, ni neno amelisema Mungu mwenyewe kutukumbusha na kutuambia. Kumbe wapo watu wengine kumbe hawajafanikiwa, hawajaishi miaka mingi katika nchi wanayoishi, ni kwa sababu hawakumheshimu baba na mama. Ndio maana nakukumbusha leo kwamba jirekebishe, rudi, hebu angalia ni jinsi gani unavyokuwa unamjibu mama, ni jinsi gani unavyomfanyia ukaidi mama au baba, ni jinsi gani unavyoishi na baba. Namna yoyote ya kwenda kiukaidi, kwenda kuto kumheshimu, basi ina maana kama unaambiwa hutaishi miaka mingi, au kama unaambiwa kwamba ukimheshimu utaishi miaka mingi, kinyume chake kama hutawaheshimu baba na mama hautaishi miaka mingi. Kwa nini usiishi miaka mingi eti kwa sababu baba yako, mama yako unamdharau? Na utaweza kuona kwamba kuto kumheshimu baba na mama yako utakosa baraka nyingi. Ni rahisi sana kuona kwamba baba atanisaidia nini, mama atanisaidia nini, kwanza hana exposure, kwanza hana elimu, kwanza haelewi vitu vingi. Aha, unasema hivyo. Mungu ametangulia kumheshimu baba yako na mama yako. Sasa wewe kwa nini usimheshimu? Na kwa namna hiyo basi ina maana pia kimsingi kwa kawaida mtu ambaye anakudharau Ni wachache sana ambao wanaweza kumtolea baraka. Kumbe kwa baba yako na mama yako kuna hazina kuu ya baraka kwa ajili yako. Lakini pale ambapo wewe huna staha naye, wewe humheshimu, wewe unamdharau, kuna vitu vingi sana utavikosa. Kuna vitu vingi sana hata viachilia kwako. Kwa hiyo kumbuka kwamba unapaswa kumheshimu baba na mama yako ili upate kuishi miaka mingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Narudia, ongea naye kwa staha. Watoto wengi sasa hivi, vijana wengi sasa hivi, mwingine anaweza kuwa ni mkubwa, lakini bado jinsi anavyoongea, jinsi anavyofanya dhidi ya baba yake na mama yake, utaweza kuona kwamba ni tofauti kabisa. Mkumbuke hata kwa sala baba yako au mama yako, Mungu anakuona. Hiyo nayo ni sehemu ya kumpenda na kumheshimu baba yako. Na tambua na kuthamini mchango wake ambao amekufanyia toka kuzaliwa mpaka hapo ulipofikia. Usisahau yale matendo aliyokufanyia. Usisahau masumbufu yale aliyokufanyia. Usisahau kwamba wewe umekuwa kwa namna moja au nyingine umekuwa na usumbufu wa namna moja au nyingine dhidi yao. Usisahau yote hayo ambayo ameweza kuyafanya. Ulioinuliwa kwayo kupitia baba na mama, basi yaishi na kuwarithisha walio chini yako. Teza kuona. Na wakati huo huo, shuhudia yale ambayo wamekufunza baba na mama, waambie na wengine, kuthamini kwamba kweli wana mchango katika maisha yako. Na wakati huo huo tukumbuke kwamba kumheshimu baba na mama ni kwa yeyote. Wewe ambaye una baba na mama, uwe mkubwa, uwe mtoto, uwe kijana, wote tunapaswa kuwaheshimu na kuwapenda wazazi wetu. Na kwa namna hiyo mimi nakutakia heshima njema kwa baba na mama, ili kwamba uweze kuishi miaka mingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Somo letu linaishia hapo, lakini nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe kwa kubofya kengele hapo chini, lakini pia usisahau kushare ili na wengine waweze kupata somo hili, lakini pia kulike usisahau pia. Karibu tena kusikiliza tena na tena ili kwamba tuweze kujifunza mengine tena na tena. Asante.